Na kama mnavyoona leo tuna wataalamu kutoka mkoani. Hapa ndipo tunazindua kimkoa kama nilivyosema. Ni siku ya kipekee sana ambayo ni siku ya kutathmini sekta ya maji inakwendaje katika nchi yetu, huduma za maji zinawafikiaje wananchi katika nchi yetu, katika wilaya yetu, katika kijiji chetu. Sasa tunapozungumza kusherehekea wiki ya maji, tunayaangalia hayo yote. Na mimi nipende kuwaambia kwamba katika kipindi ambacho serikali imefanya kazi kubwa katika sekta ya maji ni kipindi hiki cha awamu ya tano. Magufuli oye! Maji yamewafikia sehemu nyingi. Maji yamefika mpaka Busulwangili, si ndio jamani? Kama wananchi mmoja mmoja ni wadau wa maji kwa namna mbalimbali. Kwanza kwa utumiaji wa maji yenyewe, na tulishakubaliana katika sera ya maji, kila mtumiaji wa maji atachangia gharama kidogo ili tuweze kuyapeleka maji kwa wengine ambao hawajayapata, si ndio eh? Tulishakubaliana, ndio sera ya maji inasema tuchangie kidogo ili tuweze kuhakikisha uendelevu wa miradi yetu ya maji. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza, kwa sababu tuko hapa kimkoa, kwamba tutimize wajibu wetu wa kulipia ankara za maji zinazoletwa kwetu ili tuweze kuendelea kuboresha huduma hizo za maji. Na huo ndio udau wetu sisi. Udau maana yake ni kushiriki, ni kushiriki katika kuimarisha huduma. Hauwezi ukataka kutumia huduma alafu kakaa pembeni katika kuboresha hizo huduma, na huo ndio udau. Watu wengine wanajaribu hata kutoboa mabomba ili kuunganisha maji kwenye majumba yao na kujificha, na kwa hiyo wanakwepa ule wajibu wa kuboresha huduma. Anatumia maji bila kuyagharimia. Ndugu zangu, sera yetu imesema tuchangie na tutaijenga nchi yetu sisi wenyewe ili tuone maji yanafika na kwenye kitongoji kingine. Lazima sisi ambao tumeshayapata tuanze kuweka udau wetu kwa maana ya kuchangia gharama hizo, na gharama zenyewe ni nyepesi, ni gharama zilizowekwa kwa kuzingatia uwezo wetu wananchi. Gharama kubwa zaidi inachukuliwa na serikali. Right, tungeambiwa gharama ya kumlipa mhandisi wa mkoa, mhandisi wa wilaya, wataalamu wote hao, magari haya tukagharimia sisi, maana yake mzigo ungekuwa mzito sana, tusingeweza. Ungeambiwa ulipie ndoo moja shilingi 2000, kitu ambacho kisingewezekana. Lakini sasa ndoo moja tunalipia takriban shilingi ngapi bwana? Shilingi 50, maeneo mengine 20. Sasa tusikwepe wajibu huo, tutimize wajibu huo. Hiyo ndio rai yangu ya kwanza katika wiki hii ya maji tunavyoizindua. Ni rai yangu na ni msukumo wa serikali kwamba miundo mbinu hii inayojengwa, ninyi wenyewe mmeona mabomba yalisambazwa humu, sasa hivi tumeyaweka chini ili yaweze kupeleka maji huko kwenye majumba yetu. Mmeona tumejenga tenki pale kubwa, mmeona tumejenga, tunaweka koki za kufungua maji. Rai yangu katika mkoa mzima na katika wilaya ya Sengerema ambapo tupo, kila mwananchi awe na wajibu wa kulinda miundombinu hiyo. Tutashangaa mtu mwingine analima malando, anatoboa bomba. Bomba lile lina thamani kubwa kuliko malando yako. Tuwe walinzi wa miradi yetu ili tuweze kuipata hiyo huduma ambayo kimsingi tunasema inakwenda kuimarisha afya zetu, inakwenda kuleta maendeleo. Sasa tusiwe watu wa kupuuza. Miradi ilikuwepo mingi tangu miaka ya 70, mtakumbuka watu wenye umri mkubwa. Tukakatakata mabomba, tunatengeneza mabangili ya kuvaa mikononi na miguuni. Na bado tunaendelea kutumia teknolojia ile ile. Hatujaleta mabomba ya chuma, ni mabomba yale yale yatakayowafaa kwa kutengeneza mabangili. Sasa kutengeneza bangili uvae wewe au tupeleke maji kwenye jamii, wewe mwenyewe utafakari, si ndio? Jamani, mtatengeneza mabangili eh? Busulwangili mtatengeneza mabangili. Tulinde miundombinu. Nataka niseme hapa, pamoja na Sengerema mjini, pamoja na kwingineko ambako maji yamefika, ni rai yangu kwamba maji hayo yatumike kufanya shughuli za uchumi.
Hatuhitaji kuyaona tu maji kwa ajili ya glasi moja ya kunywa. Tufanye uchumi, tuyatumie kufanya uchumi. Na mimi ni rai yangu kama mkuu wa wilaya ya Sengerema, tuanzisheni viwanda vidogo vidogo vya kutengeneza juice. Matunda tunayo na maji ndio hayo hapo. Hata Busulwangili pale tumeshapata umeme, si ndio? Umeme upo, maji yapo, barabara ipo, wanunuzi tupo. Tengenezeni viwanda vidogo vidogo vya kutengeneza juisi za matunda, na kwa sababu maji haya ni safi na salama, hata juisi yetu itakuwa salama, itaingia sokoni bila matatizo. Tusikae tu tunakunywa glasi moja ya maji. Lakini vile vile katika kuboresha maisha, kama alivyosema mwenyekiti, ni rai yangu kote ambako mitandao ya mabomba imefika, tuunganishe maji katika majumba yetu. Miradi hii ni ya kisasa sana. Tulikuwa na miradi zamani ambayo unatakiwa tu ibaki pale kwenye gati, uruhusiwi kuunganisha nyumbani. Lakini kwa miradi hii tunaruhusiwa kuunganisha nyumbani. Ukiunganisha maji nyumbani, maana yake unaokoa muda wa kufanya jambo lingine badala ya kwenda kufuata maji kule mbali. Na kwa hivyo utaongeza muda wa uzalishaji. Badala ya muda wa kutumia nusu saa kufuata maji kwenye gati kule, maji yako ndani. Mama atafanya kazi ya kuongeza uchumi kwenye familia, we mwenyewe, lakini pia kutakuwa na utulivu na amani, si ndio jamani?
Engineer Cassian Augustine Witike, mimi ni meneja wa wakala wa maji na usafi wa mazingira RUASA wilaya ya Sengerema. Katika maadhimisho ya wiki ya maji ambayo tumeanza leo hapa Sengerema na hasa hapa katika kijiji cha Busulwangili. Leo ndo uzinduzi umefanyika hapa na mgeni wetu rasmi mkuu wa wilaya ya Sengerema. Maadhimisho haya yenye kauli mbiu ya thamani ya maji kwa uhai na maendeleo, sisi wilaya ya Sengerema tutaadhimisha kwa siku zote 7 za wiki. Na katika matukio tutakayoyafanya kwa wiki hii nzima, tutakuwa na kuweka mawe ya msingi kwenye miradi mitano ambayo ni mradi wa Tabaruka Busulwangili, mradi wa Mwaliga Nyamahona, mradi wa Nyamabano Nyanzenda, mradi wa Magurukenda na mradi wa Nyehunge Isaka. Hii miradi yote itawekewa mawe ya msingi. Lakini pia kuna miradi ambayo itakuwa na matukio mawili, ya mawe ya msingi na uzinduzi, kwa sababu imekamilika ujenzi wake. Mradi wa Mwaliga Nyamahona umeshakamilika ujenzi wake na wananchi wanapata huduma ya maji. Na mradi wa Magurukenda umeshakamilika na wananchi wanapata huduma ya maji. Kwa hiyo katika wiki zima hili tutakuwa na shughuli hizo kimsingi, lakini pia tutakuwa na shughuli za upandaji wa miti kwenye vyanzo vya maji. Hii ina dhana ya kutunza vyanzo vyetu vya maji ili rasilimali maji iwe endelevu. Lakini pia tutafanya mikutano na wadau. Sisi wilaya ya Sengerema tuna wadau wetu wa Good Neighbor tunafanya nao kazi. Kwa hiyo ndani ya hii wiki tutafanya mkutano nao na wadau pale Buchosa, tutafanya mkutano na hao wadau. Sisi wilaya yetu katika kisiwa cha Kome hawa wanatufadhili miradi ya uchimbaji wa visima na ujenzi wa mradi wa maji ya bomba pale Kabaganga. Kwa hiyo tumeona tutumie wiki hii ya maji pia kukaa kwa pamoja kujitathmini nini tunafanya kwa wananchi wetu. Pia tutakuwa na mafunzo ya vyombo vya watumiaji maji. Tunaona miradi yetu mingi tunaijenga, tunaenda kuikabidhi kwa wananchi kupitia vyombo hivi vya watumiaji maji. Kwa hiyo lazima tuvijengee uwezo ili viweze kujua majukumu yao na kusimamia miradi hii ya maji kwa ukamilifu. Lakini kama nilivyosema kwenye shughuli nzima ya miradi hii yote tunayekwenda kuiwekea mawe ya msingi, tunayekwenda kufanya uzinduzi, ina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.7 kwa ujumla wake. Kwa hiyo nichukue tu nafasi hii kwa kweli, kwa dhati kabisa, mimi kama meneja wa RUASA wa wilaya ya Sengerema kuishukuru serikali ya awamu ya 5. Serikali ya awamu ya 5 imeonyesha kwa vitendo dhamira ya kuwapatia huduma wananchi, huduma ya maji. Na sisi watendaji, kama waziri wetu wa maji anavyosema, hatutakuwa kikwazo.
Tutakapopata rasilimali fedha, tutasimamia, tutatekeleza miradi yote na tutahakikisha inajengwa kwa kiwango na ubora unaostahili. Nafikiri hiyo ndo jukumu letu na ndo tutakachokuwa tunamlipa Mheshimiwa Rais wetu sisi kama watendaji, kuhakikisha tunalisimamia vizuri miradi hii, fedha zinafanya kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mara ya pili tena kwa kile ambacho anakitoa katika wizara yetu, katika sekta yetu ya maji. Wananchi wameanza kuona kweli dhamira ya serikali katika kumtua mama ndoo kichwani.
Kwanza nashukuru sana, yaani kwa uongozi uliopo, maji tulikuwa tunayafuata usiku karibia saa 6, unamaliza kula unataka hivi ulale kwenye maji, unaenda kwenye maji kusubiri maji saa 12 ndo narudi nyumbani. Ila Mungu amesaidia, viongozi waliopo wametusaidia sana, ila maji tunachota kwa urahisi, hatusumbuki tena. Changamoto ilikuwepo, unaweza basi ni usiku, itabidi mume wako muamshe hata usiku, nisaidie kwa kunisindikiza, maana naogopa mimi mtoto wa kike kufuata maji usiku, unaona. Awamu ya tano hii nashukuru sana. Yaani nashukuru sana Magufuli, Tabasamu, Telefoni. Nani huyu nimemsahau? Yaani nashukuru sana. Hatukutegemea kama tutapata maji, tutapata umeme. Lakini sasa hivi tunaishi kama mjini. Hatuhangaiki tena.
Kwa kweli awali tulikuwa tunasumbuka sana, yaani tunaamka usiku kwenda kuchota maji, lakini siku hizi tunachota tu kama kawaida mchana bila wasiwasi. Yaani kipindi hicho kwa kweli unaweza ukakutana hata na fisi usiku unakwenda kuchota maji. Yaani ninaishukuru sana kwa kutuletea maji. Kwa kweli wanawake tumetua ndoo. Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na utawala wa Magufuli.
Nimeishi humu Kasenyi, kitongoji cha Samueli Edward. Mimi nimeshukuru tu kutuletea maji. Tulikuwa tunasumbuka mno, yaani tumekuwa tumeamka usiku mpaka wametusindikiza mume zetu, yaani tumeenda huko kuchota, yaani mpaka usiku kucha nasubiria maji. Lakini kwa sasa tumeletewa maji tena, tumeshukuru. Mimi na miaka 56. Ndio tena nimezaliwa humu tu.